Yes, katika story nyingine kubwa leo ni kuhusu Peter Msechu ambaye yeye anadai kwamba atapunguza kila kitu kasoro tumbo lake.
Yes, anasema tumbo lake liko kama brand yake, so vitu vingine vyote kwenye mwili wake vitapungua, lakini sio tumbo lake. Hii imenishangaza kidogo, ai.
Mabadiliko huwezi kuyaona kwa haraka sana kama hujafuatilia, lakini nimeanza gym mwaka jana mwezi wa 3, nilikuwa na kilo 100 kama 82. Watu wakawa hawajui kwa sababu sikutangaza, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe na kilo kama 110. Nafikiri mimi nimebezi sana kwenye kutengeneza mwili ambao uko vizuri na afya, siko kwenye kutengeneza mwili sana. Mimi nafikiri Msechu atabakia Msechu na brand yangu itabakia hivi hivi. Yaani nitapunguza kila kitu lakini tumbo sipunguzi.
Eh?
Nitapunguza kila kitu, hips, miguu, kichwa, kifua, lakini tumbo na limaintain libaki pale pale kwa sababu ndo silaha.
Sio kwamba umefeli kupunguza tumbo.
Siwezi kufeli kwa sababu tumbo namna kuliongeza ni rahisi kuliko kulipunguza. Kwa hiyo mimi naligonga wale maharage tu. Nikiligonga wale maharage linalii kulirefuka. Tumbo ni kama mlenda. Una namna kulichezesha tu napakachika. Yaani nitapunguza kila kitu lakini tumbo litabaki pale pale na halifeli.
Kwa hiyo wanaosema unafanya gym wasitegemee kuona umepungua kwenye tumbo lako.
Yeah, na wala usione nafanya gym ukaweka matarajio yako kwa sababu nalipa mimi gym. Mimi ndo najua nafanya mazoezi gani. Kwa hiyo usinione nafanya gym ukaanza kuweka matazamio. Nao nawaona sana Instagram wanakuja sijui mbona upungui, mbona ufanye nini, mbona nini. Huyo ukienda DM nikimwambia nilipie gym mwezi mmoja anakimbia.
Aha, kumbe kuna wakati kwa hiyo utakuwa ulikwama hukwenda gym.
Na kwa mara kibao tu. Hivi yenyewe ninavyoongea na wewe sina hela ya mwezi. Yaani na kama siku tatu niko nyumbani, sienda gym, sina shilingi 10, shilingi 10 nyekundu sina.
Hiyo ndio inasababisha pia tushindwe kupungua.
Kwa sababu nikizipata naenda, nikizikosa natulia. Mimi ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida sana.
Yes, Peter Msechu pia ni miongoni mwa wale watu ambao wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu sana na mpenzi wake. Nakumbuka wakati tunafanya E-News miaka miwili au mwaka mmoja na nusu umepita sasa toka wamevalishana pete ya uchumba na baby mama wake kwenye E-News ya EastAfricaTV, la anasema kwamba watafunga ndoa juu ya maji.
Yeah, anasema ndoa yake anataka iwe juu ya maji.
Peter Msechu anajua kuogelea. Mimi sijawahi kuona video clip yote ya Peter Msechu akiwa kwenye swimming pool anaogelea. Namuonaga anachezea chezea maji na Baba Levo, lakini kuhusu swala zima la kuogelea I don't know, but anyway, Peter Msechu ana plan zake, na nilikuwa naangalia kwenye Instagram nikagundua kwamba hakuna picha yote namuonyesha Peter Msechu akiwa na baby mama wake. Kama zipo basi zipo chache sana, au apigi picha pamoja.
Yeah, no, yeah, you're right, you're right. And why?
But anyway, Peter Msechu kwenye E-News.
Okay.
Mama Lolo nilikaa naye miaka 6.
Kwa hiyo pete itakaa miaka 6.
Yeah, nikamfanyia engagement. Kwa hiyo pete ile nataka kwanza ichakae, alafu nimfungishe ndoa tena. Mimi na Mama Lolo hatuna stress ya ndoa. Tulishaishi maisha ya ndoa kitambo tu. Kwa hiyo ndoa sisi kwetu ni kukamilisha tu. Na nafikiri nitamuoa kama baada ya miaka 5 mingine ijayo. Yes, yani sina haraka. Alafu unawaza mambo akaanza kukupigia ndugu yangu. Kwanza kipindi kile tuje ufanye interview ya ile engagement ulinisumbua. Sasa hivi nikupigie simu uje unichangie mchango wa harusi utatoa? Kwa hiyo nataka nifanye harusi ya mimi mwenyewe. Sasa kila nikifikiria kupata shilingi 10 ya kufanya harusi, ndani mboga hamna. Sasa nakuuliza swali, nikalipe ukumbi au ninunue unga?
Lakini si lazima tufanye harusi ya kifahari, tunaweza tukafanya harusi simple tu.
Hiyo unajisemea wewe, lakini hakuna mtu ambaye hataki ufahari. Nataka ufahari, nataka nifanye harusi juu ya maji. Nataka ufahari wa mwanzo mwisho.
Kwa hiyo ukubwa wa harusi ambao unaifikiria ndo ambao unakufanya usifunge ndoa mpaka sasa
Yaani uwe ukubwa uwe udogo, nachokitaka nataka kile kitu changu nachokitaka mimi kitimie. Kuna malengo yangu ambayo nimejiwekea, nataka kitu cha tofauti sana kije kutokea. Yaani unaona engagement nilivyoifanya, najua utaonyesha tu kidogo, nataka utofauti kwenye harusi yangu.
kwenye ndoa yako.
Sitaki harusi za kawaida ambazo tumeshazoea, watu sijui ni hivi, utaenda ukumbini utafanya nini. Nataka unaweza ukashangaa kafunga harusi mimi na Mama Lolo tu. Ukumbini kaenda mimi na Mama Lolo tu. Nakupa mfano. Ukumbini kama mimi na Mama Lolo, hamna mgeni, hamna nini, hamna chochote. Unaweza usha imagine harusi.
Hapo ni kufulia. Hapo una hela sasa.
Pesa nao kutosha, nitakusurprise. Mimi si mtu wa kusurprise watu. Nitakusurprise na nitataka uwepo. Hii news sijui vitu gani.
Maneno mengi waliyasema, yaliyo mengi waliyazua, maana ukweli waliujua. Nitabaki kimya tu mimi.
Yes.
Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, Coke Studio Africa msimu wa sita, featuring of course wasanii kutoka Tanzania. Shout out sana kwake Nandy, shout out sana kwake Jux, pamoja na Mimi Mars.
Mimi Mars
Nikufahamisha kwamba Coke Studio msimu wa sita Tanzania inakuwa ina air kupitia EastAfricaTV mida fulani ya Jumapili saa 2:30 usiku.
saa 2:30.
So hutakiwi kuikosa bonge moja la show laleta wasanii na talents tofauti za Afrika, na mwaka huu kupitia Coke Studio Africa tunasherekea the pride of Africa. Maana tunasherekea muziki wetu na fahari ya kuwa Mwafrika na kufanya muziki kama Mwafrika. Yes, na this time kupitia E-News ya EastAfricaTV tuko na Josephine Msaliwa kutoka ni mkurugenzi wa mauzo Coca-Cola Kwanza, anazungumza zaidi kuhusiana na msimu wa sita wa Coke Studio Africa.
Kwa jina naitwa Josephine Msalilwa, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo Coca-Cola Kwanza. Leo tupo katika uzinduzi rasmi wa msimu wa Coke Studio, ni msimu wa sita ambao tuna wasanii watano wakubwa. Katika wasanii watano tulionao, tuna Nandy, tuna Mimi Mars, tuna Jux, Harmonize and Rayvanny. Coke Studio umekuwa ni msimu ambao ni mzuri sana. Wasanii wanapata nafasi ya kuonyesha tamaduni zao kutoka nchi tofauti tofauti na kuupeleka mziki wao katika nchi nyingine, lakini kikubwa zaidi ni kuupeleka mziki wa Afrika duniani. Kwa hiyo hii kwetu kama Coca-Cola inatupa nafasi na kuona kwamba tunatumia vipaji pia vya wasanii kuwapeleka mbele, kuendeleza mziki wao.
Sisikie